Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtanzania ambaye anaweza akakosa shilingi 3,000, anaweza akakosa shilingi 5,000 kwa maslahi ya Simba yako. Jipambanie, jinyime unavyoweza kuanzia sasa tarehe 15 tukutane Benjamin Mkapa. Na usisubiri kununua tiketi siku za mwisho, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Tiketi yako nunua mapema, tiketi yako nunua sasa, tiketi yako nunua leo. Ikifika siku ya mchezo, wewe ni kutoka zako Tandika kuelekea Benjamin Mkapa kwenda kutimiza wajibu wako wa kuishangilia Simba yako. Kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali kwa sisi Simba Sports Club sio shida zetu. Hayo ni katika matendo ya kila siku ya kawaida ya Simba Sports Club. Lakini hatuwezi kuishi kwa mazoea, lazima tuongeze nguvu, lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafuzu kutoka hapo kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Nguvu zinawekezwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na ubora uliotimilika siku hiyo na kwenda kuipambania Simba Sports Club. Eneo la pili ni eneo la viongozi, eneo la utawala, kuhakikisha kwamba viongozi wanatimiza majukumu yao kwa 100% na kuiandaa timu kuelekea katika mchezo huo, twende tukapata ushindi. Na eneo la tatu kwa umuhimu wake ni eneo la ninyi mashabiki. Mashabiki mnao mchango mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, wenye matawi, wenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane wenyewe kwa wenyewe, na salamu yetu tukikutana ni je, umekata tiketi? Je, umenunua tiketi? Ndiyo salamu yetu wana Simba kuanzia hii leo, ili kila mwana Simba aweze kuhamasika na kushawishika anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Nyie jukumu lenu la msingi ni kuja tu Benjamin Mkapa. Ushindi tuachieni sisi. Tunachoweza kuahidi, kila mwana Simba ambaye atakanyaga mguu wake katika ardhi ya Benjamin Mkapa siku hiyo ataondoka na furaha. Hiyo ndo kitu ambayo tungependa kuhakikishia. Usije uwanjani na wasiwasi, usije uwanjani na mashaka mashaka, njoo uwanjani na uhakika ya kwamba chama langu taifa kubwa Simba Sports nitaondoka hapa na furaha.
Haya, toka uyaze, toka uyaze, mama toka uyaze, weke macho chini hakuna, weke macho chini hakuna, weke macho chini hakuna, mama toka uyaze, mama toka uyaze, mama wewe toka uyaze, mama toka uyaze, weke macho chini hakuna, weke macho chini hakuna. Ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
Zima TV, tukutane Lupaso.
Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, jua ni kali, lakini kwenye kumalizia tu niseme ya kwamba Tanzania hii kuna timu mbili, kuna Simba na Simba B. Simba ndiyo sisi, Simba B ni wengine ambao kazi yao ya msingi ni kusajili wachezaji ambao sisi tumewaacha. Hiyo ndiyo Simba B.
Hawafanani, hawafanani na sisi. Mama hawafanani, hawafanani na sisi. Hawafanani, hawafanani na sisi. Jamani, wanaruka wanaburuza miguu wao, jamani, wanaruka wanaburuza miguu wao, wanaruka wanaburuza Miguu. Haya hawafanani, hawafanani na mama hawafanani, hawafanani na Haya nasema na uso na buruza miguu, nasema na uso na buruza miguu. Haya nasema na uso na buruza miguu. Ukiweza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatari
Kwa hiyo ni vema tukaelewana katika eneo hilo. Kuna timu ngapi Tanzania?
mbili tu
Kuna Simba
na Simba B.
na Simba B. Jukumu lao la msingi, wachezaji wote ambao sisi tumewachoka, wachezaji wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada, wao ndio wanajiokotea. Hiyo ndiyo Simba B.
Balai ai wewe
Na kama wanasubiri ama wanahitaji mchezaji mwingine, wawe na subira, dirisha dogo linakuja, hauwezi kujua nani ataachwa, wao watapita naye. Ndiyo kazi yao ya msingi.
hata
Na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wanaburuza mkia kwenye kundi lao.
ai
Na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wamepasuka mechi mbili mtawalia goli 2-2. Na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kwa ndio timu inaongoza kufungwa magoli ya tobo.
Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jamani Gamondi, oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, na benchi lake, na benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi,